Unasemaje pale ulipo katika Sauti za Injili? Ni wakati ambapo ni mwafaka sana, tungependa kwamba tupate kusema naye mtumishi wake Mwenyezi Mungu ambaye tayari ameingia ili akapate kusema pamoja nawe. Kwa hivyo jiandae tu kwa Biblia yako pale ulipo, jiandae ili kwamba neno hili lake Mwenyezi Mungu linapokuja lisikuache nyuma. SMS line yetu ni 0787535307. Utatuwekea ujumbe wako mfupi pale ili kwamba tukapate kusikia kutoka kwako. Ukiwa na hoja yote ile, ukiwa na jambo lile ambalo ungependa kusema pamoja nasi, bila shaka utatuwekea kwenye SMS line kwa wakati huu, nasi tutafurahi sana ili kupata kusema pamoja nawe. Mtumishi wa Mungu, habari ya asubuhi.
Yes, habari yangu ni nzuri. Namshukuru Bwana kwa siku hii ambayo amefanya kwa ajili yetu.
Asante. Ni siku njema Bwana ameifanya kwamba tukapate kufurahi pamoja na watu wake.
Kwa uhakika kabisa. Amen. Amen. Amen.
Haya, karibu sana katika leo ni tarehe ngapi?
Amen.
Leo ni tarehe 8, tarehe 9, Jumapili ya pili katika mwezi huu wa Mei.
Tarehe 9. Yes. Ya, tunataka kukaribisha msikilizaji wetu mahali popote ulipo asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha Pamoja FM tukiwa nami Kasisi na ndugu Mzungu. Tunawakaribisha nyote mahali ulipo. Nashukuru kwa ndugu anaitwa Benson, amekuwa akitufuata sana, na nakushukuru pia hata kwa mchango wako wiki iliyopita. Mungu akubariki sana na neema ya Bwana iendelee kufurika furifuri katika familia yako.
Yes.
Na wengine wote ambao wanatufuata, tunawaombea, tunawapenda na tunawatakia mazuri katika majira haya ambayo mwezi wa 5 ni mwezi wa neema, ni mwezi wa kibali, ni mwezi wa kukubalika, ni mwezi ambapo maisha yako hayatasalia ya kawaida tena. Lazima kuna kitu Mungu ataenda kutenda hata katika maisha na katika jamii yako. Kwa hivyo mahali ulipo na kukaribisha ili tuweze kuandamana pamoja katika neno la Mungu. Yesu alisema ya kwamba man shall not live by bread and meat alone, but by every word that comes from the mouth of the Lord. Ya kwamba mwanadamu hataishi kwa nyama na mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na kuahidi asubuhi ya leo utabarikiwa, Mungu atazungumza na moyo wako na maisha yako yatabadilika. Lengo letu la kuzungumza neno la Mungu sio kujinufaisha sisi, ni kunufaisha wewe ili maisha yako yaweze kubadilika na kufanana na muumba wako. Nataka tuombe kabla tulisome neno la Mungu. Basi funga macho yako mahali ulipo ili tuweze kuomba na kukaribisha uwepo wa Bwana. Baba wetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo tunakupa heshima na sifa zote na utukufu kwa kutupa siku njema. Tunasema ni siku nzuri, ni siku ya ajabu, ni siku ambayo una mipango mizuri kwa sababu ya maisha yetu na hata kwa ajili ya jamii zetu. Tunajikabidhi kwako Bwana asubuhi ya leo tunapoenda kumega mkate wa uzima. Tunaomba huu mkate ukalete uzima ndani ya mioyo yetu, ukalete mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea walio wagonjwa asubuhi ya leo wakapone kwa utukufu wa jina la Bwana. Tembelea maisha yao, tembelea jamii zao katika jina la Yesu. Ni asante Yesu, jitukuze na hata Bwana uinuliwe, maana ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Unaweza sema amen.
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 Nataka tusome neno katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari ni mstari wa 5 na wa 6.
Amen. Amen.
Kasisi utatusomea Waebrania chapter 11 and verse 5 and 6. The book of Hebrews chapter 11 verse 5 and 6. Ama Waebrania na Kiswahili sura ya 11 mstari wa 5 na mstari wa 6. Yeah.
Fungua pamoja nami kile kitabu cha Waebrania. Tutasoma mlango ule wa 11 mstari wa 5 na mstari ule wa 6. Tusome Waebrania mlango wa 11 mstari ule wa 5 na 6. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema hivi: kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen, amen. Leo nataka kuongea juu ya pleasing God ama kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati nimeingia hapa nimekuta wapendwa wakijadiliana kuhusu yule ni Naaman ama alikuwa nani? Yule alikuwa mgonjwa
Kuna Naaman yule wa ukoma.
na ukoma, na ukaongea mambo ya imani. Kwa hivyo pia nami nitaongea pia mambo ya imani. Lakini nataka tuangalie kumpendeza Mungu, kumpendeza Mungu. Na katika kitabu cha Ibrania sura 11, wasikilizaji wangu, mnajua kwamba hiyo ni sura ambayo imekuwa dedicated kwa wale wanaitwa mashujaa wa imani, heroes of faith, watu ambao walimwamini Mungu, watu ambao walisimama na Injili, watu ambao walikubali kufa kwa sababu ya Injili, mashujaa wa imani.
Ndio.
Naamini ya kwamba nazungumza na shujaa wa imani asubuhi ya leo. Ama kama sio shujaa, neno hili la leo wacha likufanye kuwa shujaa wa imani. Na mmojawapo wa shujaa wa imani ambao ametajwa ni Enoko. Enoko pia ametajwa katika kitabu cha
Mwanzo.
Mwanzo sura ya 5:22. Tutasoma baadaye. Ametajwa. Biblia inasema kwamba Enoko alihamishwa na Mungu. Unajua hiyo neno umesoma pale ikanipa tena ufunuo mwingine ati alihamishwa.
Yaani kuhamisha ni kutoka hapa uenda pale, lakini sehemu yani ni huyo huyo tu mtu.
Ni huyo tu mtu alihamishwa, na Biblia inasema kwamba alipoishi he was recommended kwa sababu ya imani yake na ya kwamba alimpendeza Mungu. He was recommended by God kwa sababu alimpendeza Mungu. Praise the name of Jesus. Kwa sababu alipokuwa anaishi alimpendeza Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kwa kifupi nasema kwamba Enoch pleased God. Enoko alimpendeza Mungu. Ninataka kuzungumza na mtu asubuhi ya leo kabla tujaenda zaidi ama kabla tujaingia ndani. Wewe umeitwa umpendeze Mungu. God has called you to please him. Praise the name of Jesus.
Amen.
Nakumbuka andiko lingine katika kitabu cha Wagalatia, Paul anazungumza na Wagalatia, anawaambia kwamba sisi hatujaitwa tuwapendeze wanadamu. Na tukiwapendeza wanadamu basi hatutakuwa mitume wa Mungu. We are not men pleasers, but God pleases. Ya kwamba tumeitwa tumpendeze Mungu. Kwa hivyo Enoko ambaye ametajwa kuwa shujaa wa imani katika Waebrania 11, Biblia inasema ya kwamba yeye alimpendeza Mungu. Alimpendeza Mungu kivipi? Katika mstari ambao umesoma hapo chini imesema ya kwamba he was commended because of his faith, ya kwamba alimpendeza Mungu.
Yes.
Na mstari wa 6 umesema ya kwamba kuna fungu umesema mstari wa 6 hapo tu, Waebrania sura 11 na mstari wa 6.
Waebrania 11 mstari ule wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana
Aha, pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza huyu Mungu.
Kwa hivyo kwa neno lingine, Enoko aliishi kwa imani, ndio sababu akampendeza Mungu.
Kwa imani.
Kwa hivyo hauwezi ukapendeza Mungu without faith. I believe I'm speaking to somebody this morning ya kwamba unasema unapendeza Mungu lakini hauna imani. Hauna imani. Ili upendeze Mungu lazima uwe na imani. Na ukiendelea kusoma hiyo andiko imesema kwamba yeyote amwendeaye Bwana. Hebu soma.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Aha. Asante. Yeyote amwaminie Mungu ama amwendeaye Mungu lazima aamini yupo na Mungu huwapa tuzo wamtafutao kwa bidii.
Amwendeaye.
Enoko alitembea kwa imani na kwa sababu ya hiyo akampendeza Mwenyezi Mungu. Nataka kasisi pia tuende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5:22 tuone mahali Enoko anaanzia kutajwa, maana Biblia inasema kwamba Enoko alitembea na Mungu, na hapa Waebrania 11 inasema alitembea na Mungu kwa imani, na ndiposa akampendeza Mungu, na amehesabika mojawapo wa mashujaa wa imani. Hebu tusomee hiyo Genesis chapter 5 and verse 22.
Tuangalie katika kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 mstari ule wa 22. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Amen. Sasa hii inasema Mungu alimtoa na ile ingine ilikuwa inasema Mungu akambadilisha, Ama iko hivyo akambadilisha, maana alitembea na Mungu, Alitembea na Mungu mpaka Mungu akamtoa.
Akambadilisha. Alitembea na Mungu. Ile ingine inasema alimhamisha. Alimhamisha.
Alimuhamisha. Na
Yaani kuhamisha ni kutoa, nimekuchukua, nimekutoka point A, nimekuweka point B.
Praise God.
Amen.
Praise God. Ya kwamba Enoch walked with God until he was no more.
Amen. Yes.
Ya kwamba Enoko alitembea na Mungu mpaka akatwaliwa na Mungu.
Akatwaliwa naye Mungu.
Na Biblia inasema kwamba Enoko alitembea na Mungu kwa miaka mingapi? 300.
300.
300. You can imagine kutembea na Mungu miaka 300. Sijui ni nani ashaitembea na Mungu 300 years. Hata saa hizi tukiishi watu wanaishi miaka ngapi? Biblia inasema tukiishi miaka ni miaka 100.
70.
Ni hapana, ni 80. 80. Haijafika hata 100. But this man anasemekana he walked with God for 300.
Yes.
Na alipotwaliwa na Mungu alikuwa na 365 years.
And 65.
My God. Ni kwa sababu, na ninaona kwamba kulingana na Waebrania 11, alikuwa anatembea na Mungu kwa imani. Alikuwa na unajua kitu kinaniitisha ni ya kwamba alikuwa anaishi wakati wa Old Covenant.
Yes.
Wakati mwingine unashangaa, how did he walk with God by faith?
Na wakati huo sheria zimejaa, maagizo yamejaa, mambo mengi sana.
Exactly. Lakini Waebrania anatushuhudia tuambia kwamba this man walked with God.
Yes.
Na kwa sababu ya kutembea na Mungu akampendeza Mungu. Na alitembea na Mungu kwa miaka 300. Na baada ya kutembea na Mungu, naona Mungu ni kama alionelea huyu mtu amenipendeza zaidi.
300.
Afai kukaa hii dunia, afai kukaa, ndiye akatwaliwa.
Kutoa ni sawia na kuchukuliwa ama kunyakuliwa.
Kunyakuliwa, good. Sasa hiyo ndio neno kunyakuliwa, kama vile tunangojea kunyakuliwa kwa kanisa.
Amen.
Akanyakuliwa. In fact tunaambiwa huyu Enoko sijui na nani mwingine na Elijah. Ndio watu ambao walinyakuliwa.
Elijah. Ya, walienda bila kufa.
Hawakukufa. They did not face death. They were raptured. Na hiyo pia ni typology ya vile kanisa itakuja kunyakuliwa. We shall be raptured.
Amen.
So nataka kuencourage mtu asubuhi ya leo, tembea na Mungu. Hallelujah. Tembea na Mungu. Na nimesema hauwezi ukatembea na Mungu bila imani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka kukutia moyo asubuhi ya leo. Toka kwa vikundi, Toka kwa vikundi ya wazee wanaokunywa busaa. Toka kwa vikundi vya watu ambao wako katika, unakuta watu wanakaa mahali, zile vitu wanaongea ni hadithi za abunuwasi, wanaongea hekaya za mambo hayafai, wasting time walking with the people. Lakini Enoch walked with God. Praise the Lord. Niko hapa kuencourage mzee, kuencourage mama, kuencourage kijana asubuhi ya leo, tembea na Mungu. Let me tell you, brother Kasisi, hauwezi ukatembea na Mungu na maisha yako yakabakia kawaida.
Yes. Amen.
Si ni kweli?
Ndio.
Angalia watu wote ambao walitembea na Mungu, walikuwa na changamoto, lakini Mungu alisuluhisha changamoto zao.
Ndio. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa rais wa Tanzania anaitwa Suluhu. Analete suluhu, lakini suluhu ya mambo ya kawaida. Lakini ukitembea na Mungu, Mungu hawezi akakuachilia aweze.
Ndio. Ndio.
Maana tumeona kwamba Enoko alitembea na Mungu until he was no more, until he was raptured.
Mm.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Alitembea na Mungu na alitembea na Mungu kwa imani katika nyakati ambazo ni nyakati za sheria, nyakati za Old Covenant.
Mm.
But now in that Old Covenant time, Enoko akatembea na Mungu kwa imani, na kwa sababu ya kutembea na Mungu kwa imani, yeye akahesabiwa, akampendeza Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ninataka kushauri mtu, kuencourage mtu, hauwezi ukatembea na Mungu bila imani. Lazima imani iwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima imani iwepo. Kuna mambo machache ambayo nimeangalia kuhusu Enoko. Na jambo la kwanza ni ya kwamba Enoko alitoka kwa Mungu, alitoka kwa Mungu. Kama vile tumetangulia kuona katika Genesis, he came from God. Praise the name of Jesus.
Amen.
Alitoka kwa Mungu. Na jambo lingine ni ya kwamba he believed in God. This is Enoch. Alimwamini Mungu. Hii ndio sababu alitembea na Mungu. Hauwezi kutembea na Mungu pasipo imani. Si ni kweli wasikilizaji wangu?
Yes.
Hata wewe unanisikiliza mzee, mama unasikiliza, lazima imani iwepo ili utembee na Mungu.
Mm.
Kwa hivyo Enoch believed in God. He believed in God. Alimwamini Mungu. That is why he walked with him. Na Mungu akapendezwa na yeye. Na kwa sababu kupendezwa na yeye akamuondoa, akamrapture. Yeye na Eliya ndio watu ambao hawakufa kifo, walikuwa raptured. Hallelujah. Na maandiko yanatuambia kwamba a time will come, katika kitabu cha Ufunuo watakuja tena ili watangaze Injili.
Amen.
Najua kama umesoma kitabu cha Ufunuo kuna wale mashahidi wawili, the two witnesses.
Mm. Mm.
Waandishi wa Biblia wanasema kwamba hawa two witnesses inawezekana kuwa ni Enoko na Eliya, maana hawakukufa.
Elia.
Kwa hivyo they will come na in the streets of Jerusalem watatangaza Injili, watahubiria watu.
Mm.
Nataka ujue huu ni wakati ambao kanisa litakuwa limekuwa raptured, watakuja. Kwa hivyo sitaki kuingia kwa hiyo sana kina, lakini kwa nasema hivi ya kwamba Enoko, he believed in God.
Amen.
Praise the name of the Lord. Jambo lingine ni ya kwamba kwa bidii alitafuta Mungu, na ndio tunaambiwa katika Waebrania hiyo mstari wa 6 ametaja kuhusu vile Enoko alitembea na Mungu na Mungu akapendezwa na yeye, na akashuhudia, anasema kwamba wanaomtafuta Mungu kwa bidii umuona.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hivyo he sought God diligently, alitafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu mpendwa, kuishi miaka 300, 300 ukitembea na Mungu ni kumaanisha ulimtafuta kwa bidii. Na jambo lingine kuhusu Enoko ni ya kwamba alizawadiwa, he was rewarded. Praise the name of the Lord.
Mm. Amen.
Ukitembea na Mungu, msikilizaji wangu, kuna zawadi, kuna tuzo. Biblia inasema kwamba yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yupo na yeye huwatuza ama huwa reward wanaomtafuta kwa bidii. Tunaona Enoko baada ya kutembea na Mungu na kupendezwa na Mungu, he was raptured. Alinyakuliwa, hakufa. Hey, praise the name of Jesus.
Amen.
Hakufa, alinyakuliwa. He was rewarded. He was rewarded. Alizawadiwa kwa sababu alitembea na Mungu. Niko hapa asubuhi ya leo kuhimiza mtu, tembea na Mungu. Wacha kutembea na marafiki. Hata kama unatembea na wao, lakini ni vizuri uwe na hekima. Utembee na Mungu. Chagua kutembea na Mungu. Maana ukitembea na Mungu, Mungu ni Mungu anaye tu reward. Ni Mungu ambaye ni Mungu wa ajabu. Na ukitembea na yeye unatembea na baraka. Praise the name of Jesus. Na Biblia inasema kwamba Enoko alimwamini Mungu.
Amen.
Ningetaka kasi tusome kitabu cha Wakorinzo wa pili sura ya 5 mstari wa 7 tuangalie Biblia inaongea kuhusu he walked with God. Alitembea na Mungu. Alitembea na Mungu kwa sababu alimwamini Mungu. Alikuwa na imani. Hiyo ndiyo maana yeye alitembea mpaka akampendeza Mungu. Wakorinzo wa pili sura ya 5 mstari wa 7.
Tuangalie katika kile kitabu barua ya pili ya Paulo kwa Wakorintho mlango ule wa 5 mstari wa 7.
Wa 5 mstari wa 7. Yeah.
2 Corinthians chapter number 5 verse 7. Biblia inasema hivi: maana Twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Yes. Asante. Biblia inasema kwamba twaenenda kwa imani, sio kwa kuona.
Kwa imani, sio kwa kuona.
Na ndio tunasema Enoko alitembea na Mungu kwa imani. Hii ndiyo sababu Enoko alimpendeza Mungu.
Ndio.
Tunatembea kwa imani, sio kwa kuona, si ni kweli? Sio kwa kuona.
Yeah.
Unajua kwa mfano wale vijana watatu katika nchi ya Babeloni, katika kitabu cha Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego.
Meshach, Abednego.
Si unajua ile kauli wali wakati unajua vile mfalme aliamua, alisema kwamba akatengeneza ule sanamu ili ile sanamu wainamie, waisujudie, waiabudu.
Sanamu. Wainamie.
Lakini hawa vijana wakasema hapana, sisi hatutainamia huyo Mungu.
Aha. Aha.
Na wakasema hata Mungu wetu asipotuokoa na ijulikane.
Hatutainamia.
Wakati mfalme aliposikia hivyo, alipotengeneza hiyo nini, si alisema ambaye atamuinamia atatupwa kwenye wapi? Tanuri la moto.
Tanuru la moto.
Kwa hivyo
Wakaongeza makali mara 7.
na I want to believe hawa vijana watatu wanaona hiyo nini tanuri mahali imetengenezwa na moto imeongezwa 7 times. Wanaona na macho. You see this, the point I want to bring across ni ya kwamba hawa vijana watatu, ijapokuwa ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale, walitembea kwa imani kwa sababu waliona lile tanuri limewekwa mara 7, na kwa sababu ya kuona wangeogopa. Wangeogopa sababu it is inaonekana kwa macho. Lakini wao wenyewe unaposoma Daniel chapter 3 verse 17, wamefanya uamuzi in advance. Wanasema ya kwamba hata Mungu wetu asipotuokoa, tunataka ijulikane the whole Babylonian Empire ya kwamba sisi hatutainamia hata kama hiyo moto imewekwa mara 7 na tunaiona ndio ile kwa macho ya kawaida.
Aha.
Tuko tayari. Tuko tayari kumwabudu Mungu wa Israeli, Mungu wa Wayahudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba hawa vijana watatu waliishi, walitembea kwa imani. Hawakuogopa lile tanuru la moto. Hawakutishwa na threat ya mfalme. They walked by faith. Praise the name of the Lord. Na walipotupa kwenye tanuru, tanuru ni tanuru ama ni
Amen.
Tanuru.
Tanuru.
tanuru la moto, in fact ilitisha mfalme. Mfalme aliona physically. Na unajua ameingia pale kwa imani. Aliona physically mtu wa nne akitembea katikati ya moto pamoja na wale vijana watatu.
Na hata kumbuka kwamba wale waliokuwa wakiwarusha ndani, Biblia inasema kwamba wao waliteketezwa na ule moto.
Oh my God.
Wale wanawarusha ndani waliteketezwa na moto, lakini wale walirushwa ndani, mtu wa nne anatokea anatembea nao.
Yes. Na mfalme anasema huyu mtu wa nne, he must be the son of God.
Amen.
Anasema huyu mtu lazima awe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Sasa nataka uone waliingia kwa imani na walikuwa naiona physically, but by faith wakaanza kutembea katikati ya moto, katikati ya moto. Na mtu wa nne akaapia, this is the son of God, this is Jesus Christ.
Yes.
Akaanza kutembea katikati ya moto, na hii ikatisha mfalme. Haleluya!
Amen.
Lakini vijana walikuwa wamefanya uamuzi kwa imani, wakasema ya kwamba hatutatishwa na threat ya mfalme, tuko tayari hata kama hatatuokoa, tuko tayari, tuko tayari kufa kwa sababu ya Mungu wetu, kwa sababu ya, unajua hao vijana walikuwa wamekuzwa katika maadili kule Yerusalemu, lakini wamelelewa katika nchi ambayo haina maadili ya Mungu, haina hali ya kumcha Mungu.
Amen.
Wameweka miungu wamwabudu, lakini wamesema no, na wamesema kwa imani sisi hatutainamia, tuko tayari tuko tayari kufa na kurushwa katika lile tanuru la moto. Haleluya!
Amen.
Walitembea kwa imani, kwa imani. Unajua mtu anayetembea kwa imani haogopi changamoto, Haogopi ni yapi kwa sababu unapotembea kwa imani, kasisi, you are not walking alone.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Mm. Amen.
There is the second person who is unseen with our physical eyes.
Eh.
Haonekani, maana Biblia inasema kwamba God is spirit, Mungu ni roho, na uwezo kumuona katika macho ya kawaida. But wakati anapotenda maajabu ndio watu wanaona kweli mtu wa pili, mtu wa nne alikuwa pamoja na sisi.
Mm.
Hallelujah. Niko hapa asubuhi ya leo kuencourage mtu, mwezi wa 5, tembea na Mungu, tembea kwa imani na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Maana ukitembea na yeye kwa imani, yeye atakusaidia hata unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unapopitia katika changamoto, na kuambia ukitembea na Mungu, he will fight all your battles. Praise the name of the Lord. Na mtu mwingine akaniuliza namna gani na hii imani unazungumza huja namna gani?
Amen.
Unaposoma Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kama asubuhi ya leo ninapokuhubiria neno hili la Mungu, linaweza kujenga imani ndani ya maisha yako, linaweza kukuinua katika kiwango kingine. Neno la Mungu likihubiriwa na mtu wa Mungu ama mwanamke wa Mungu aliyetiwa mafuta, likihubiriwa, likitangazwa katika maisha yako, linaweza kubuild faith, because faith comes by hearing and hearing by the word of God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo imani yako itapatikana kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu.
Amen.
Kama vile asubuhi ya leo ninakuzungumzia juu ya Enoko aliyeishi enzi za Agano la Kale, aliyetembea na Mungu kwa imani na akapendeza Mungu na Mungu akamzawadia. Hata wewe asubuhi ya leo ninapozungumza na wewe, unaweza kujengeka imani yako inaweza kujengeka kupitia neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia neno la Mungu.
Amen.
Ndio unaposoma kitabu cha Mathayo, na nilitangulia kusema Mathayo 4:4, Biblia inasema ya kwamba man shall not live by bread and meat alone, but by every word that comes from the mouth of the Lord. Tunapokuta hiyo maandiko katika Matthew 4:4, tunaona Yesu alikuwa amepelekwa wapi? Nyikani, kujaribiwa na nani?
Mm.
Na shetani. Shetani alikuja akamjaribu, akamwambia, najua uko na njaa, geuza haya mawe yawe nini? Mkate.
Mkate.
Geuza haya nisujudie na mimi nitakupatia miliki yote ya ulimwengu.
Mm.
Lakini Biblia inasema ya kwamba katika nyikani, in the wilderness, Yesu hakukula chochote. Lakini what sustained Jesus in the wilderness, it is the word. Praise the name of the Lord. Ni neno lilimsustain, ni neno maana yeye alikuwa ni neno.
Amen.
Hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno lalikuweko na Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa neno. In the wilderness, mahali hakuna chakula cha kimwili, mahali hakuna maji, mahali hakuna chochote, in the wilderness, neno la Mungu lilisustain Jesus Christ. Hata wewe msikilizaji wangu, asubuhi ya leo, imani yako inaweza kujengwa na kusikiliza neno la Mungu. Imani yako inaweza kujengwa, inaweza kuenda kiwango kingine, inaweza kuongezeka kupitia neno la Mungu. Na ninakuombea asubuhi ya leo, imani yako iongezeke, imani yako ikapande, imani yako isibaki tu katika kiwango kimoja, miaka nenda rudi, kwa sababu wewe unalikula neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linajenga imani yetu, maana imani huja kwa kusikia neno la Mungu, na sio tu neno tu kwa kila maana. Wacha nikwambie, imani haiji kwa programs, imani haiji kwa sarakasi. Unajua nyakati zetu kuna sarakasi nyingi, kuna mambo mengi yanayotendeka, lakini asubuhi ya leo niko hapa kukuambia ya kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Na ninaamini ya kwamba katika nyakati za Agano la Kale, wakati wa Enoko, Enoko alitegemea neno la Mungu, na kupitia neno la Mungu imani yake ilijengeka. Na kwa sababu ya hiyo Enoko akatembea Na Mungu, akatembea na Mungu wakati ambapo everybody is not expecting people to walk with God. Akatembea na Mungu. Ni vile hatuna wakati, ningeelezea watu, baadhi ya watu Biblia inataja walitembea na Mungu. Mtu kama Abraham alitembea na Mungu mpaka Biblia inasema kwamba aliitwa rafiki wa Mungu. Ijapokuwa haimaanishi ukitembea na Mungu hautakuwa na changamoto. Alikuwa na changamoto, lakini tunaona ya kwamba Mungu alipigana changamoto yake. Praise the Lord.
Amen.
Unajua hakuwa na watoto, lakini Mungu ana promise, anamwambia wewe utakuwa baba wa mataifa. Kile kiliopo msikilizaji wangu ni kutembea na Mungu. Tumeona ya kwamba Enoch alipotembea na Mungu, God rewarded him. Everybody walks with God, God rewards him. Praise the name of the Lord.
Amen.
Your walk with God is never, never in vain. Sio bure. I'm here to encourage somebody asubuhi ya leo anayenisikiliza. Walk with God. Tembea na Mungu. Tembea na Mungu. Yes, tembea na Mungu. Na kuna rewards. Kuna rewards mbinguni na hapa duniani. In fact, Yesu anasema kwamba mtazidishiwa uzima wa milele. Si ni kweli?
Ndio.
Tukitembea hapa na Mungu, tutembee na Mungu pendwa, I'm telling you, you may have some troubles, you may have challenges, but I'm telling you the truth ya kwamba ukitembea na Mungu, God will surely reward you. Amen, amen. Hey.
Amen. Katika Pamoja FM 99.9, mtumishi wa Mungu ametuelekeza katika neno.
Wow.
Tumesoma kutoka katika kile kitabu cha Waebrania mlango ule wa 11 mstari wa 5 hadi ule wa 6, na pia kutoka katika kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 5 mstari wa 20 na ngapi pale, mstari wa 22 hadi 24.
Yeah.
Kidogo nitakuwa nikirejea kujulisha mawili matatu kabla ya kuomba na mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Aren't you blocking that video?
Ako sawa.
Sawa. Pamoja FM 99.9. Hapa tu tunapata kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu katika neno ambalo ametuelekeza siku ya leo. Natumai kwamba umekuwa pamoja naye katika Genesis na katika Waebrania kuhusiana na Enoch ambaye tunaambiwa kwamba alitembea pamoja naye Mungu na Mungu akamtoa. Kiini kikuu ni kuwa na imani, imani ambayo alikuwa nayo kwake Mwenyezi Mungu. Paulo katika barua yake ya pili kwa Korintho mlango wa 5 mstari wa 7 anasema kwamba for we do not live by sight but we live by faith. Tunaishi kwa imani wala sio kwa kuona. Na mtumishi wa Mungu anasisitiza kwamba kutembea pamoja naye Mungu. Katika kitabu kile cha Danieli, ni kifungu kidogo tunataka kusoma ili alafu mtumishi wa Mungu arejee na maombi. Daniel chapter 3 kwa mstari wa 16 neno linasema hivi: ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Tuangalie mstari ule wa 20. Kisha akawaamuru baadhi ya watu wa mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, ee mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Sura ya yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu.
Amen. Ni mfano wa mwana wa Mungu.
Tuliwatupa watatu wakiwa wamefungwa, wamefunguliwa watatu, na zaidi ya yote ameongezwa mmoja.
Na tunaona wanne wamefunguliwa. Amen.
Makuu ya imani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo msikilizaji, popote pale ulipo, amini pamoja nasi.
Imani, imani.
Anaitwa Askofu Matthews Nyenda, anasema kwamba morning, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ulinzi mwema. Ni Askofu Matthews Nyende wa Baraka Church Nairobi. Na washukuru kwa mafunzo mazuri na injili nzuri. Nawatakia amani ya baraka, Jumapili njema. Asante sana Askofu Matthews Nyende, Bwana azidi kubariki na kuwa pamoja nawe.
Hey, amen.
Mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya wakati sijui kama una jambo la kuongezea pale, alafu tukatize kwa leo.
Ya, ya, ya. Ni kweli, ni kusisitiza tu tutembee na Mungu, wasikilizaji wangu. Ninaona kuna watu wanani encourage pale kina Levi katika Facebook wanasema walking with God, walking, kutembea na Mungu, Bishop Habakkuk na wengine ambao wako katika nchi zingine wananifuata katika Facebook.
Wale wa nchi zingine uliniambia kuna wale wa kizungu peke yake.
Yes, hata majina yao kusoma inakuwa ni shida.
Kwa hivyo hao pia wakati tunatoa ile sermon angalau tunawakumbuka mawili matatu katika kizungu tukiendelea, ili tusiwaweke idle.
Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Amen. Amen.
Asante.
Let's walk by faith and walk with God. Na unapotembea hautembei peke yako, you are with God. Na unapopita, Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yuko pamoja nami na sitaogopa. Vijana hao watatu wametupwa katika tanuri la moto. They are not alone. Jesus is with them. So I'm here to encourage you, my viewer, my listener this morning. Walk with God. Tembea na Mungu. Come out of the crowd and walk with God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Until you please him. Utembee naye mpaka apendezwe nawe. Na unajua akipendezwa na wewe kasisi, when God is pleased by you, he can do anything. He can do anything.
He can pronounce anything.
Yes, he can do anything.
Yes.
Let's pray. Wacha tuombee ili Mungu atusaidie tukatembee na yeye, na tunaweza tembea na yeye kwa imani. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa hata wasikilizaji wetu wote katika Pamoja FM na katika mitandao. Tunataka kuwakabidhi mikononi mwako Jehova. Kuna wale ombi lao na ombi la mioyo yao ni watembee na wewe katika imani, maana ni katika imani tutakupendeza, ni katika imani tutaweza kupokea zawadi.
Asante.
Na waombea na wakabidhi mikononi mwako wale wamechoka na hii safari. Mungu ukawatie nguvu, ukawape neema katika jina la Yesu, ukawapatie abundance of grace, ukawapatie sufficient grace, ili Bwana akaweze kuendelea na hii safari na wasichoke na wasipungukiwe na chochote katika jina la Yesu.
Asante.
Ninajua tunaishi majira ambayo ni magumu, majira ambayo ni ya COVID-19. Naomba Mungu wangu wasaidie watu wako waka overcome hii challenge katika majira haya katika jina la Yesu. Naombea familia ambazo ni wagonjwa na wakabidhi mikononi mwako, na waombea uponyaji katika jina la Yesu. Familia ambazo zimefarakana, naomba restoration katika zile jamii katika jina la Yesu. Bwana, naomba mwingilio wako katika jamii na katika society yetu ya Kibera na hata Nairobi County yote. Bwana, jidhihirishe, jitukuze, na kipindi hiki kikazidi kuwa baraka kwa wengi na kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa kututumia kuzungumza neno lako kama lilivyo. Pokea heshima na sifa zote katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki sana kwa kutupatia muda wenu kutusikiliza. Mimi nilikuwa mchungaji wenu Joseph Chalo Kioko ambaye niko pale DC. Ukipita pale U-turn hapo mbele utaona kanisa letu linaitwa Christian Harvest Center. Kama ungependa kuabudu pamoja nasi, Karibu sana. Makanisa yalifunguliwa, ibada zetu tunaanza saa 3 na kuendelea. Kwa hivyo karibu na Mungu atakubariki. Ukitaka kutuma sadaka yako, simu yangu iko open 24/7. You can send your offering. Yeah, juzi nilikuwa naombea watu wengine. Unakuta wengine wananipromise, wengine wananitumia, na nashukuru Mungu awabariki sana kwa wale ambao wanatuma sadaka za. Let me tell you, kila seed ambayo naopokea naiombea na inikabidhi mbele za Mungu, na najua ya kwamba very soon utaenda ku experience a great harvest. Kwa hivyo tafadhali sow your seed to this ministry. Kama inakujenga, kama inakubariki, kama unanitazama hata kwa Facebook ama mahali popote, and I'm building your faith, sow your seed and God shall surely bless you. Amen and amen.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you very much. God bless you, mtumishi wa Mungu.
Amina. Hii kipindi.